Hifadhi ya ISAWIMA iliyopo wilayani Kaliua mkoani Tabora ni maridhio ya wakazi wa vijiji takriban 11 waliokubaliana kwa pamoja kutoa maeneo yao kuwa hifadhi kwa ajili ya maendeleo ya taifa la Tanzania. Katika hifadhi hiyo kumekuwa na hoja mbalimbali zikihusisha zaidi uvamizi wa hifadhi hiyo na wananchi wa maeneo yanayozunguka hifadhi hiyo kwa maana ya wakazi wa vijiji hivyo 11. Awali hifadhi hiyo iliendeshwa kwa usimamizi wa jumuiya, lakini kwa sasa imerejeshwa chini ya usimamizi wa wanyamapori nchini Tanzania. Na kufuatia kwa hifadhi, inaelezwa kuwa hakuna shughuli zozote ambazo mwananchi anaruhusiwa kuzifanya kule isipokuwa anapokuwa na kibali maalum. Sasa serikali ya mkoa wa Tabora imefanya jitihada za kuhakikisha kwamba wanazuia uvamizi wa maeneo hayo, lakini bado kumekuwa na changamoto ya wananchi kukubali kuhama katika maeneo hayo na kuacha kuwa hifadhi. Leo nakuletea taarifa kuwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii Marry Masanja amefika katika hifadhi ya ISAWIMA akiambatana na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge inayosimamia masuala ya ardhi pamoja na uhifadhi Bwana Alois Kwezi ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kaliua. Wamefika na kuzungumza na wananchi, lakini awali wananchi baada ya kupewa taarifa ya kupokea msimamo wa serikali kuhusiana na wananchi hao kuondoka katika maeneo hayo, wameeleza na kutoa maoni yao nini kifanyike ili pia wananchi waweze kunufaika na makazi yao, lakini pia wakatoa ombi na mapendekezo.
Sasa ninaomba naibu waziri hili ulifanyie kazi kwa ajili ya kwamba tupate mpaka wa uhakika, kwa sababu mpaka ni kile kichukuna na lile jumba la Chale. Tunaomba vijiji vyote 11 viwekwe mipaka, ikiwemo wacha waseme, sitasemea vijiji vingine kwa wilaya. Bila shaka yule analitambua kwamba vijiji 11 havijaenea mipaka yake.
Mheshimiwa Naibu, wananchi wote hao unaowaona hawa wametoka mikoa mbalimbali, ijapo pia kuna wazao wa hapa hapa, na wale ambao wanatokea mikoa mbalimbali wana changamoto ambazo zimewatoa kule, pengine ni kukosa kwa eneo kwa ajili ya shughuli ya kilimo, kulisha familia na maendeleo mengine, na pengine hali kukataa. Kuna watu huku wana miaka zaidi ya 10, wengine wana 15, na riziki yote ambao wanaipata ni kutegemea humo porini. Na tunapoenda kuwafukuza, wengine hawana sehemu ya kwenda kujishikiza hata tu kwa mahitaji ya chakula. Mimi nilikuwa naomba mipaka najua ipo, lakini mipaka mnataka kuiboresha, basi muiwekee mazingira pamoja na kuwasupport ili wanasema waendelee kubaki. Hata hii halmashauri yote ya Kaliua hii inapoongoza kwenye mapato serikalini, lakini sosi yake ni kodi, ni ushuru wa mazao, na wale mazao chimbuko lake kubwa ni humu porini. Basi utambue mipaka, lakini mweke pia mipaka rafiki kwa ajili ya wakulima waendelee kulima sehemu zingine, waendelee na kufuga, sio kuwafukuza tu wote watoke.
Mpaka kama alivyosema mwenyekiti wa kijiji tuliambiwa ni hapa, lakini tuna mpaka wetu asilia wa kijiji na beacon zipo. Kuna eneo ambalo tulitenga kwamba kwa ajili ya akiba, lakini kulingana na wingi wa wananchi wanaotoka mle, hebu tungeomba lile eneo kwa sababu beacon zipo za kijiji. Hizi rangi zinazosemwa, kuna watu ambao walikuwa wanacheza mpaka wa kuhamisha hamisha watu wa ISAWIMA kabla ya TAWA walikuwa wakiamua kupaka rangi wanapaka rangi, lakini beacon asili za kijiji, hata mwenyekiti ni shahidi, na wamezizungukia mara kwa mara, si hapa, ziko mbele kule. Hebu tungeomba basi hiki kipande kwa ajili ya hawa watu wanaotoka na mahitaji mengine tukitumie hapa. Kwa mfano, tuna mnada wa mifugo, mkuu wa wilaya ni shahidi, na wanakusanya mapato. Sasa hivi hauna eneo, umekuwa mnada wa kurushwa rushwa, lakini eneo tunalo la kijiji. Tukihitaji tunaambiwa wanakijiji watafute eneo, wakati eneo la akiba tunalo. Mheshimiwa Naibu na mbunge na wabunge kwa pamoja na DC, ningeomba haka kakipisi tupatiwe hawa wanaotoka, angalau tujiframe mle.
Mwaka 2017 hayati Dr. John Pombe Magufuli alivyopita hapa akasimamishwa na wananchi wakamlalamikia masuala ya hifadhi. Akawaambia, mkihamia hapa nikiwapa mtahamia. Basi ndo chimbuko la watu kuanza kujenga hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais hayati Magufuli Ndio alitoa eneo hili hapa ili watu watoke kwenye hifadhi waweze kuhamia hapa. Kwa hiyo sio kijiji, ni eneo tu ambalo sasa kwa convenience tukaona liwe sehemu ya kijiji cha Wachawaseme. Kwa hiyo mwenyekiti aliyetufungulia kijiji chake kipo kule juu cha Wachawaseme. Kwa hiyo hifadhi karibu yote ya ISAWIMA ina beacon za mifuko mitatu mitatu ya simenti kila baada ya kilomita 2. Ina miti vile vile iliyopakwa rangi na kuna GPS coordinates ambazo zimechukuliwa kila sehemu. Tatizo kubwa kwa kweli, mpaka ni tatizo kwa sababu wananchi hawataki kuelewa.
Nimetumwa kuja kuwaelewesha ukweli bila kuwaficha, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Tutawazungusha huku na huku, huku na huku, lakini mwisho wa siku yale maeneo lazima yasimamiwe na serikali. Agizo langu ambalo ninalitoa kwa viongozi, kulikuwa kuna changamoto ya wananchi ambao walikuwa wameshalima mle ndani. Ninaagiza wananchi ambao wanatarajia kutoa mazao yao watayatoa kwa utaratibu wa vibali, na tulishaanza kutoa hayo maelekezo, na nadhani kuna baadhi yenu wameshaanza kuyatoa. Tutaruhusu hayo mazao ambayo tayari yameshalimwa na yanaonekana kwamba yamefikia hatua ya kufanya nini, ya kuvunwa. Tusione tena mtu mwingine anaenda kulima kule. Ukitaka kwenda kulima kule, njoo chukua kibali kwa huyu bwana. Huyu bwana atakupa kibali, utaenda kulima kama kweli unakihitaji nini kibali. Sijui mmenisikia vizuri, lakini kama kweli mmenielewa nilichokisema, nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee ndugu zangu. Kwa hiyo yeyote yule anayehitaji kibali cha kwenda kulima kwenye hifadhi aje aombe kibali kwa afisa huyu hapa aliyevaa magwanda hapa. Lakini ukiingia kule bila kibali, msitulaumu ndugu zanguni, mtizagoto laumu, kwa sababu serikali ipo na iko kazini. Lakini tumetoa huu muda kwa sababu totota kaka bantu badere nzara, watu wachukue vyakula vyote vilivyoko humo ndani wavune kwa utaratibu ambao atautoa afisa wa maliasili. Lakini baada ya hapo, wewe ambaye hujalima kabisa usionekane kule, maana tunatarajia jeshi litakuja kule kufanya nini? Kuweka ulinzi. Kwa hiyo msiende ndugu zangu, tuheshimu sheria, taratibu za nchi. Eneo la mipaka tutatuma wataalamu waje kuwaonyesha. Mnanisikiliza vizuri? Eneo la mipaka, mipaka ipi msiguse, mipaka ipi mguse. Serikali ipo imesikiliza hayo maombi yenu, tutawaleta wataalamu watakuja kuwaonyesha, watashirikiana na serikali ya kijiji na baadhi yenu waonyeshe mipaka iko wapi, lakini pia maeneo ambayo sasa wananchi wataelekezwa kwenda kufanya shughuli zao za kilimo pamoja na ufugaji pia mtaelekezwa, lakini sio ndani ya hifadhi ambayo imeainishwa na serikali. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano.
Kazi iendelee.
Ninyi wenyewe hamkuwa waaminifu. Robo tatu ya watu wamekutwa wanamiliki silaha za ujangili kwa ajili ya kwenda kuua wanyama walioko mle ndani. Kwa hiyo hii serikali kwa sababu inatambua baadhi, sio wote, sasa kwa ajili ya usalama wenu wananchi wa ISAWIMA, ndio maana ikaonyesha kwamba wananchi waishi mwisho hapa. Na bahati nzuri ndugu zangu wana ISAWIMA, kabla sijafika hapa nimeangalia eneo lenu lote nikiwa juu. Kama mliona kile kindege kidogo kinazunguka, nilikuwemo mle. Wananchi wanaacha maeneo, wanavuka kilomita 100, 200, unamkuta yuko katikati kabisa kwenye eneo la hifadhi. Lakini hapa katikati ameachia maeneo mengi tu ambayo yapo, na ndio nimemwelekeza hata DC hapa kwamba muonyeshwe maeneo ambayo kwenu ninyi hayana hatari, ambayo mtalima, mtafuga, kila aina ya kitu utafanya pale. Mimi naomba niwaambie, kula ambako maji yanapita kwenye ziwa lile, mle mnawajua watu gani wanaoingia mle? Mnawajua? Wakija hapa majambazi wanataka kuwateka, nani wa kuwasaidia kama sio serikali yenu? Naombeni muitambue kwamba serikali yenu inawapenda. Ndio maana inawaambia kwamba muishi mwisho hapa, iachieni serikali yenyewe ndio ijue namna ya kupambana na hao watu.
Nimewaeleza kabisa, nyie mmezungukwa na kambi nyingi za wakimbizi, hamuelewi wenzenu huko wametoka wana mambo gani. Ili ninyi serikali yenu iwalinde vizuri, ni lazima ihakikishe yale maeneo ambayo ni hatarishi kwenu inayalinda yenyewe. Wewe unaruka huku unaenda kujenga nyumba mbali, hata kama ukiuawa na simba kule hakuna mtu atakayejua kama ni simba kakuua.